Wa mbingu kila mtu awe na mke mmoja ama na mume mmoja. Sasa tunamwona Ibrahimu jiko zaidi ya moja, Yakobo jiko zaidi ya moja, tena anaongeza mkataba ili ampate yule wa pili. Haya, tunaona kina Daudi. Sasa naomba unisaidie kwamba wao haikuwa wazi sana kipindi kile mpaka wafanye hivyo, na sisi sasa hivi ikionekana mtu amekuja ndani ya kanisa amempokea Kristo, ikiwa na wanawake wawili ama zaidi ya wawili, atahitajika kubaki na mmoja. Na unakuta wale wanawake ameshazaa nao tayari wana watoto, sasa anabaki na mmoja. Sasa wale watakaoenda kule na siku ile tulijifunza kwamba wakishaondoka wakaolewa kule, maana yake wanafanya uzinzi. Sasa inakuweje hapo, na tunatumia rejea ipi kwa wafanya hawa?
Kwa Ibrahimu hakuwahi kuwa na wanawake hao unaotaja. Alipokufa Isaka nani Sara akaoa anaitwa Ketura.
Anasema kwa ajili, kwa upande wa
Kwa Hajiri hakuwa mke wake. Hajawahi kuwa mke wake. Ilikuwa ni taji la Sara ili wapate mtoto kwa ajili. Kwa principle za kitamaduni wakati ule ndizo alizo apply Sara, ambazo hawakuwa wanadhani kwamba wanafanya application nzuri, wakati mbingu zilikuja kukosoa hiyo kitu. Kwa hiyo hakuwa Ibrahimu, ila Sara ndiye aliyempatia Ibrahimu mjakazi wake, na mtoto aliyezaliwa hakuwa wa Sara, wa Hajiri, alikuwa wa Sara culturally. Kwa hiyo hakuwa chaguzi wa Ibrahimu. Lakini pia kwa Yakobo yeye alihitaji Raheli, mjomba wake akampatia Lea. Anaamka asubuhi anakuta sio Raheli, ni nani? Ni Lea. Anamwambia umenifanyia nini hivi? Asema kama unataka huyu chunga tena miaka mingapi? 7. Kwa sababu ilikuwa hitaji lake, akaenda tena miaka 7 mingine. Lakini akasema huyu huwezi kumwacha kwa sababu hataolewa. Kwa hiyo alilazimika kuwa na wake wawili, si kwa sababu ni uchaguzi wa yeye Yakobo. Ila mjomba wake akaplay kacha kwamba hawezi kuolewa mdogo, mkubwa akiwepo, na hakumshirikisha mapema. Anakuja wakati wa kumpa mke anampa yule mkubwa. Kwa hiyo sio uchaguzi wake bado.
Sawa.
Yeah. Sasa hawa wengine unaowataja, Biblia imeeleza iliyotokea kina Sulemani waliokuwa na wanawake 700, tena binti za wafalme, alafu masuria 300. 1000. Kwa hiyo anaweza akaoa kama humanities, akaoa informatics, akaoa wote hao. Ila usiniulize alikuwa anafanyaje. Maana ni 1000 unajua. Sijui alichokuwa ni nini. Lakini Biblia inaelezea baadaye walimgeuza akasi kwenye Wafalme ya kwanza 11 mstari wa kwanza mpaka 12. Walimgeuza akasi. Na yeye hakuoa kwa sababu alihitaji kuoa. It was political marriage. Baba yake alikuwa ana extend territory kwa sword, upanga. Yeye akaona hicho siwezi, akaamua kuoa binti za wafalme ili wasipambane na yeye, maana ana binti zao. It was political marriage. Kwa hiyo ndio maana kabla hujasema Sulemani, ujue hii ilikuwa ni ndoa za kisiasa tupu alizokuwa anafanya.
Sasa.
Yeah.
Sasa hao wanaompokea Kristo akiwa na wanawake zaidi ya mmoja, afu anatakiwa abaki na mmoja anapompokea Kristo.
Kwani una wivu na yule anayeachwa?
Sina shida.
Taratibu ni kwamba amuachi kwa matunzo na ana watoto, ana sustain maisha yao, ila tu anabaki kama kaka na dada yake, na akipata mume akaolewa yuko huru kabisa.
Nataka tu unisaidie.
Ila kwa sababu wewe umeshaoa? Una mpango wa wangapi?
Ni mmoja nilikuwa nataka unaweza kukutana na swali huko
Unaweza kukutana nalo. No, sawa.
Lakini pia swali la pili ndio kulingana na lile swali la kwanza kwamba huyu tayari mmeshampa kwa sababu ya uasherati na umeshasamehe, si ndio? Kwa maana yake naruhusiwa kwenda kuoa mwingine tena na nikakuita pastor uje ufungishe ndoa taratibu katika.
Sasa hapa ndio maana aliweza kujibiwa hivi. Kwa sababu kuna factors nyingi zinazoelezea, kwa sababu unaposema huyu amezini, maana yake inahitaji mpaka evidence. Kanisa litajiridhisha ni kweli. Na sio tu amezini, ni kwamba ameamua kutorudi. Yuko kabisa anaishi na yule bwana. Unajua inayotajwa pale sio tu nimemkuta. Lakini bi yake. Ikiwa nitasema huyu amezini, tafsiri yake ni kwamba mimi ni msafi kwenye hiki. Kwa hiyo lazima kanisa litaconfirm huyu ameharibika na anaishi na mume mwingine, lakini wakati huo pia lina confirm kwa huyu kwamba amekuwa mwaminifu kwenye marriage covenant. Kwa hiyo ndio maana ukileta hoja ya kwamba huyu ni mzinzi, unataka kanisa lijustify wewe ni mwaminifu maisha yako yote. Na kama sivyo, maana yake wewe huyu aliyeshikwa na wewe ambaye hujashikwa wote ni kampuni
Imetokea sasa mimi niko
Kwa kuwa haijatokea.